Ndugu Waislamu, kuna na wanamume wakorofi, na mwanamke akiona ukorofi umezidi, kila mbinu zimetumika, afanyeje? Aendelee kuishi ndani ya mateso? La kwanza, naye anahusiwa kusubiri. Yule mwanamke naye anahusiwa subira. Anahusiwa subira kwa sababu Mungu kuna kitu kikubwa alikifanya, nyinyi watu nataka mkijue, kwa ajili ya darasa la wanawake wa zama hizi. Mola alimkusanya nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, mpaka shuka moja. Aliwakusanya mwanamume muovu kuliko wote duniani na mwanamke mwema kuliko wote duniani, wakakusanywa pamoja na wakaishi. Na yule mwanamke hakudai talaka hata siku hii. Humo ndani alikuwemo Firauni, na Firauni mnamjua. Firaunu imamu al-kufri fil alam, imamu wa ukafiri duniani ni Firauni, ni Firauni. Sasa akawekwa ndani na Mama Asia bintu Muzahim. Mama Asia khairun nisa, ma kamula min arrijali kathir walam yakmu min an-nisa illa arba'a. Mtume Muhammad anasema wanamume wengi wamekamilika. Umesikia lugha hiyo? Sio wote. Lugha ya Mtume muielewe. Mtume anasema wanamume wengi wamekamilika, lakini hawakukamilika wanawake isipokuwa wanne tu dunia nzima. Dunia nzima wamekamilika wanawake hawa. Sasa nawataja ili uone na mkeo yumo humu. Kwenye hawa waliokamilika, maana yake nawe si una mke. Nawataja waliokamilika mimi, sasa utaona na mke wangu yumo humu. Lakini kabla sijawataja ni kurudi kwenye hadithi. Mtume akasema wamekamilika wanamume wengi sana. Uwe na insafu. Kwa kuwa wamekamilika wengi, si kuna wachache hawajakamilika? Sema bwana, mtaua watu wengi wema, wengi, sio wote, wabaya wapo, sawa? Kwa hiyo kama kuna wanamume wamekamilika na ni wengi, kuna na kundi la wanamume hawajakamilika, wana matatizo makubwa sana. Lakini wanawake wamekamilika wanne tu dunia nzima hii. Wa kwanza anaitwa Asia bintu Muzahim au bintu Muzahim. Huyu ni mke wa Firauni lain, mke wa Firauni huyu kakamilika huyu. Namba mbili anaitwa Maryamul Adhra, Maryamul Batul, Ummu Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mwanamke wa pili ni yule mwanamke mtukufu aliyemzaa Sayyidina Isa bin Maryam, mama yake Isa, Maryam bintu Imran ibn Mathan. Huyu ni mwanamke wa pili. Toka azaliwe mpaka amekufa yule mama, hakuna mwanamume kawahi kuona tupu yake kabisa. Amehifadhiwa huyo. Huko mbele kuna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametayarishwa. Maryam. Mwanamke wa tatu ni bintu Khuwailid, bintu Khadija tu bintu Khuwailid, ni mke wa kwanza wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Khadija. Na huyu ndio mwanamke ambaye siku alipokufa Mtume alilia kwa sauti, kwa sauti kabisa. Sasa sallallahu alaihi wasallam. Ameondoka kipenzi chake ambaye alimuamini Mtume wakati wanamkufuru wengine. Amanat bi rasulillah hina kafara ghairuha, walipomkufuru watu Bwana Mtume, aliyemwamini wa kwanza ni Khadija. Na huyu mama alikuwa ni mtu tajiri sana, unanielewa? Na hapa ndio watu wanachukua dalili, wakitaka kuoa wanatafuta wanawake matajiri. Siku hizi kuna matatizo. Siku hizi waoaji wengi wanatafuta mwanamke mwenye pochi pochi imejaa kidogo huku, ili yeye majukumu yapungue, sawa? Na nimesikia vijana lugha yao wanasema wanataka kitonga. Sasa Kitonga mimi napajua ni mlima huko kule, kama unaenda Iringa kule panaitwa mlima Kitonga. Vijana wanataka hivyo, na wapo mjini wengi hapa.
Unamuona akitoka amechomekea vizuri na mkanda anang'aa, kiatu kina dawa.
Imewekwa tumasi.
Huyu mzee anajua ninachosema. Lakini nyumbani haachi hata mia, kwa sababu ndani kila kitu kipo. Vijana wengi wanataka hayo. Dalili ni Khadija, kwamba Mtume alimuoa Khadija, au sio? Wa nahnu naqulu lahum, sie tunawajibu hao vijana, kati ya Khadija na Mtume aliyemtaka mwenzie ni Khadija. Mtume hakumtafuta Khadija kwa mali yake, intabihu. Mtume hajanusanusa pua nusa pua, Khadija yule ana mapesa, ngoja nende. La, Khadija ndio aliyemtaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kamuoa na Khadija akaweka mikononi kwa Bwana Mtume kila kitu, mali yake, utu wake, heshima yake, kila kitu chake. Hajawahi Khadija kwa sababu ya mali yake kumnyenyulia sauti Bwana Mtume hata siku moja. Leo wewe watajiri uone, mtafute mwanamke tajiri alafu muoe, halafu uone yale masiku ya kukaripiwa ndani ndiyo mengi zaidi kuliko ya kubembelezwa. Na ukileta ubabe unataka utuna, utaambia bwana sikiliza, mlango huo tuagane bwana, usinitie tabu, usinipe stress. Unanipa stress. Toka, usinipe stress. Ana pesa, utamwambiaje mwanamke ana pesa? Benki huko ana malaini limumaliana, utamwambiaje? Ukitaka kutoka mnatoka na gari yake, we huna hata guta, utamwambiaje? Una lugha kweli? Utamwambia yule? Ataondoka asubuhi, naenda kwenye shughuli zangu bwana, na huna namna ya kumzuia, anaenda kwenye shughuli zake. Lugha umesikia hiyo? Hiyo lugha umejua, anaenda kwenye shughuli zake. Na shughuli zile ya sabili al-umumi, shughuli zake. Maskini hujui shughuli ni zipi, ni ngapi kwa leo, zinafanywa eneo lipi, anaenda kwenye shughuli zake. Wewe tena pale unakufa kizungu, unatai shingoni, basi mama, kazi njema eh? Kazi njema kama Zuzu kazi njema eh? Kazi njema, kazi njema, kazi gani? Ikifika adhuhuri, mida ya saa 7 mchana, anakupigia simu, lakini ukiangalia simu ni namba ngeni, sio ya nchi hii. Salamu aleikum. Wa salamu, mume wangu salama. Uko wapi? Ndo nimetua Dubai hapa saa hizi. Au China, Guangzhou. Nimetua Guangzhou saa hizi nimekuja. Yuko Guangzhou China. Hakukuaga, hakukwambia, lakini yuko China kule Guangzhou. La haula laka wala quwwa. Utafanyaje? Utaambia sikiza wewe mwanamke, talaka yako itakufuata huko huko. Unaua ubavu. Mke wangu Mungu akufungulie huko vizuri eh? Unaomba dua kinafiki kabisa huko, roho inauma, inauma. Khadija hakumpa Bwana Mtume vituko hivyo. La, Khadija akisikia sauti ya Bwana Mtume, sauti yake pale pale inarudi chini, na tayari amekuwa mtiifu. Anachotaka Mtume ndio cha Khadija, sio Khadija anataka chake amlazimishe Mtume. Mnanielewa hivyo? Khadija ni mwanamke wa tatu katika waliokamilika. Namba 4, Fatimatul Adhra, Fatimatul Batul bintu Sayyidina al-Habibi Muhammad. Huyu ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu mkubwa sana. Hawa ndio wanne. Kama umemsikia mkeo nimemtaja, basi falaka alkhairi wasalama wasaada. Lakini kama sijamtaja mkeo humu, wewe na mie tuvumilie, kwa sababu hawa ndio wamekamilika. Ina maana waliobaki wamekamilika wanne tu dunia nzima, waliobaki basi na mkeo ndio hivyo hivyo. Na mkeo kaingia hapa hajakamilika, na mke wangu na mke wa imamu huyu, usione hivi. Wengine naonea haya kwa umri tu, lakini nao wana matatizo. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Lakini pia ndio kuna wanamume wana mapungufu, wana matatizo. Kwa na mwanamke akiona matatizo yamezidi, hatua ni zile zile, sio? Aongee na mumewe, haikuwezekana atazungumza na wazazi wamsaidie, sio? Watu wazima watamsaidia. Halafu hakuwezekana, Atatafuta namna ya meza za sharia, meza za sharia zimsaidie. Hakuwezekana hayo, atakwenda mwanamke mpaka atatafuta jambo linaitwa at-talaqu bil-iwadh. At-talaqu bil-iwadhi, atatafuta kuachwa kwa gharama, wanaita kujikomboa, eh? Khulu, atoa gharama ili aachike. Sio tunaelewana hivi?